Chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chajenga nchi.
Akizungumza mara baada ya kushiriki zoezi la upandaji wa miti kwenye eneo la ujenzi wa shule ya sekondari katika kitongoji cha MAKUBI, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 47 tangu kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya USHOKOLA Ali Mageta, pamoja na kupongeza juhudi za wananchi kuibua mradi wa ujenzi wa sekondari, amewasihi kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na kuwapa ushirikiano viongozi ili kuhakikisha mradi huo unakamilika.
Nimefurahishwa sana na maendeleo. Kazi hii ni kazi kubwa sana, lakini mama yetu Mheshimiwa Bebete, kila mtakachokumwambia kwa usikivu wake anafikisha sehemu husika, na ndio maana wanasema ukianza utashikwa nini? Mkono. Na ninajua watoto wengi sana, Mheshimiwa Diwani, tunaongea mara kwa mara, wanahangaika, wamepanga Kaliua kule, wengine wanakosa kufika muda kwa ajili ya ujauzito, hali mbaya ya uchumi. Kwa hiyo nawapongeza sana.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya USHOKOLA Anastasia Bebete amesema pamoja na halmashauri ya wilaya kutoa milioni 47 na laki 8 kuunga mkono juhudi na nguvu za wananchi, amewasihi kuendelea kujitolea kwa hali na mali ili kukamilisha miundombinu ya shule.
Maadhimisho haya ni ya siku ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu cha Mapinduzi ndicho ambacho kimetengeneza serikali imara, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, na leo tunaadhimisha kuzaliwa kwake. Lengo kubwa ni kutangaza mazuri ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Na leo hii tunazindua kupanda miti katika shule hii ambayo inakwenda kuitwa jina la Rufungija Sekondari, ambayo itakwenda kuondoa adha na msongamano wa wanafunzi ambao wanachukua nafasi ya kuteseka kwa kufata shule umbali mrefu. Nafikiria leo tunapanda mti huu, tunazindua shule hii na tunaipa baraka ikaendelee na ikaishe, kwa sababu shule hii tayari imeshaanza kuingiziwa fedha na halmashauri na tayari kuna nguvu za wananchi za kutosha.
Awali, mwenyekiti wa kitongoji cha MAKUBI Makenge Maguru amesema kwa sasa wanasubiri maelekezo kutoka kwa mhandisi wa wilaya ili waanze kunyanyua boma baada ya kukamilisha ujenzi wa msingi wa vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja ya walimu.
Halmashauri mpaka sasa hivi wametangilia kama milioni 47,800,000. Na mchango wa wananchi mpaka sasa hivi naona tumetumia kama milioni 3,250,000, na nguvu za wananchi zimeshajenga huu msingi umekamilika. Tuombe tu mainjinia watu wahi. Sasa ujenzi wetu kwa sasa hivi umesimama kwa sababu ya mainjinia hawajafika. Wakifika tu kazi yetu itaendelea kwa sababu kila kitu kipo.
Naitwa Marcela George, ni mkazi wa MAKUBI. Changamoto kwa watoto wetu wanahangaika kwenda USHOKOLA, ndio maana tumeomba kwanza serikali tushirikiane ili kusudi wajenge sekondari. Mara ya mwisho tumetoa mchango wa 10,000 kila mwananchi.
Kwa jina naitwa Fale Nyarudu Tango. Wananchi wa hapa MAKUBI na Kasandalala wamelilia sana kupata sekondari. Tumejenga msingi.
Kwa kweli hizi fedha tumepewa ni nyingi. Tumeshasisitizana sana. Wale viongozi ambao mpo karibu ya mradi, kuweni waaminifu sana. Sisi kazi yetu bado iko pale pale. Ni lazima tuendeleze miundombinu ili kusudi wanapotushika mkono serikali wawe wanatushika mkono kweli kweli, na sisi tunajiongezea nguvu.
Lachi Singa Company Limited Hardware. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi na vifaa vya maji kwa bei ya jumla na rejareja wilayani Kaliua mkoani TABORA. Kama una ujenzi usisite kufika Lachi Singa Company Limited, kwani tutakuhudumia vifaa kuanzia ujenzi wa msingi wa nyumba yako mpaka jengo litakapokamilika. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0769900744 au 0783212176.